Watakatifu,
Welcome to part 2
karibu kwa sehemu ya pili ya somo letu.
of God Will Finish the Work.
Mungu ataimaliza kazi.
Hallelujah. Hallelujah. I'm excited about this message.
Haleluya! Yaani tunabarikiwa sana na huu ujumbe.
Hallelujah. As I feed you, I'm doing a little sampling myself.
Amen. Na tunapowalisha nyinyi na sisi tunapokea pia.
Thank you, Lord.
Natubariki.
Hallelujah.
Haleluya. Asante Yesu.
And I want to pick up with this thought. God will complete
Mungu ataikamilisha kazi
the work he has begun in our lives.
aliyeianza katika maisha yetu.
Hallelujah. After they scourged him, they beat him, they spat on him.
Baada ya kumpiga ile mijeledi, haleluya, kuchapa ile mijeledi, wakamsulubu.
Hallelujah. They crucified him. Jesus.
Yeah, God.
He hung his head and he said, "It is finished."
Yaani aliangusha kichwa chake akasema imekwisha. Ni mateso makali sana, makali sana.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. And what we do, we do in remembrance of Calvary,
Sidhani kama tungeweza kuvumilia. Yaani alichotenda tukumbuke Kalvari, damu iliyomwagwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya kuondolewa dhambi, kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, dhambi zako na dhambi zangu.
the blood that was shed for the remission of sin, for the sins of the world, for your sins and mine. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So a plan, God, Paul, here it is, Paul, God encouraged him in the prison
Mungu alimpa moyo katika jela ile, akamwambia
and let him know that, hey, as you testified in Jerusalem, you must testify in Rome. And he told him in another epistle, don't worry about it. I got much people in the city. I got your back.
kuna sehemu nyingine alimwambia nina watu wengi sana katika mji.
Hallelujah. It's good when God said he got your back.
Ni Mungu inatia moyo. Mungu akikwambia nimekufunika, nina watu wengi sana katika mji, utakuwa salama.
I got much people in the city. I got a lot of people. As numerous as the stars in the sky. Hallelujah. And the sand on the seashore that you can't count. God got an army.
Jinsi ambavyo watu kama nyota na mchanga ardhini, Mungu ana watu wengi, ana jeshi kubwa sana.
And around the throne there were thousands upon thousands and tens of thousands and so forth, crying, holy, holy.
Kwenye kiti chake cha enzi kuna maelfu na maelfu wamemzunguka, wanamsifu, mtakatifu, mtakatifu. Haleluya.
He said, you have no power to crucify me.
Akasema hamna nguvu hii, yani hamna mamlaka ya kunisulubu mimi.
I have power to hand down my life, to give up my life as many times as I see fit.
Ninayaweka maisha yangu, ninayatoa na ninayarudisha.
I can have more than 12 legions of angels come and fight for me.
Nina uwezo wa malaika kuja kunipigania.
But he came to finish a work.
Lakini alikuja, kuna kazi ya kuja kumalizia.
Hallelujah.
Haleluya.
And as Christ has suffered,
Jinsi ambavyo Kristo aliteseka, na sisi pia tujitayarishe hivyo hivyo katika jina la Yesu.
arm yourself likewise. Hallelujah.
Haleluya.
For the work you're going to suffer.
Utapata mahangaiko katika kufanya kazi yake.
As a Christian, you're going to suffer.
Kama Mkristo utakuta kuna mahangaiko utapitia.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sio kukatia tamaa, not to discourage them, but just to give them the reality of things.
No. No, the reality is there's a lot of evil going on in the world.
Kuna maovu sana yanaendelea duniani.
There's a lot of miracles and wonders. There's a lot of good things, but there's a lot of bad things too.
Kuna miujiza na kuna makuu Mungu anafanya, lakini pia kuna mabaya yanafanyika.
It's a lot of sin, a lot of evil.
Kuna dhambi nyingi zinaendelea. Kuna yani uovu mwingi sana unaendelea.
But if you resist the devil, he'll what? He'll flee.
Lakini ukimpinga shetani atakukimbia. Ndio maana tunaomba usiku na mchana.
Continue to fight the good fight of faith.
Pambana vita vya kiroho.
Hallelujah. God, and in doing so, God will, hallelujah, do the work in you. God will finish the work in you.
Kwa kufanya hivyo Mungu ataimaliza kazi yako vyema.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay, and now continuation. Hallelujah.
Tunapoendelea,
God is faithful and true.
Mungu ni mwaminifu na ni mkweli.
1 Corinthians 1:9.
Wakorintho 1 sura ya kwanza mstari wa 9.
He is not like man that he will lie.
Yaani yeye sio kama mwanadamu kwamba aseme uongo,
Because it's impossible for God to lie.
kwa sababu ni vigumu kwa Mungu kudanganya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. God is faithful and true, and it's impossible for God to lie. Hebrews 6:18.
Waebrania 6:18 anakupa mistari
I'm giving you the scriptures because the Bible said, prove how Christ is in you, lest you be reprobate.
kwa sababu Biblia inasema, yani hakikisha Mungu alivyo ndani yako ili usionekane kwamba wewe yani ni mpotevu.
The Bible, the Word of God said, prove all things as a child of God.
Potofu. Tunaambiwa kama watoto wa Mungu, hakikisha kila neno, jaribu roho kwa roho, neno kwa neno,
And we can prove that which is that good and perfect and acceptable will of God.
yani kuweza kutimiza mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hebrews 10:7.
Wahibru 10:7
You want to, I'll read it. It says, Then said, hallelujah, thank you, Jesus.
Thank you Jesus.
And then said I, lo, I come in the volume of the book. It is written of me to do thy will, O God.
Tazama nimekuja katika gombo la chuo nimeandikwa, nifanyie mapenzi yako Mungu.
See, God ain't going, he's not going to allow us to do something that he's not going to do himself.
Mungu hawezi kutuambia tufanye kitu ambacho yeye mwenyewe hata kitenda.
God came down when Adam and Eve sinned in the garden, and God, that relationship that we had, that fellowship that we had with God, hallelujah, in the spirit, God made a way
Mungu alitengeneza njia baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi na kuharibu mahusiano na Mungu.
through 40 and 2 generations. He made a way.
Alitengeneza njia.
And he made this, and it's written in his word, and he made this declaration. Hallelujah, it's written of him that he come to do thy will, O God. It's written in the volume of the book, I come to do thy will, O God.
Anakuja. Nakuja kutenda mapenzi yako o Mungu.
And here it is, Mark 8:31.
Marko 8:31.
And he began to teach them that the Son of Man must suffer many things.
Amekuja kuwafundisha kwamba go ahead.
You want to read that? Read that for us.
Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu na wa makuhani na waandishi na kuuawa na baada ya siku tatu kufufuka.
Mark 8:31, it says, and he began to teach them that the Son of Man must suffer many things and be rejected of the elders and by the chief priests and scribes and be killed, and after 3 days rise again.
Yes. Right. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. It was done. It was finished.
Imemalizika.
On the cross, he said, it is finished.
Kazi imemalizika. Kwenye msalaba wa Kalvari alisema imekwisha,
In fulfillment of the scriptures and fulfillment of his word.
kutimiza neno lake na maandishi.
Hallelujah.
Hallelujah.
God, hallelujah, has finished. God will finish a work in you. God will finish the work.
Mungu ataitimiza na kuimaliza vizuri kazi iliyo ndani yako.
He finished the work on Calvary, on the cross,
Alimaliza nani kwenye msalaba wa Kalvari, alitimiza ile kazi sawa sawa
of redeeming man back unto himself,
ya kumpatanisha mwanadamu kwake Mungu,
reconciling man back unto himself,
kumpatanisha Mungu arudi kwake ili tuwe na ushirika naye.
that we will have a relationship with him.
Haleluya.
Hallelujah, that we can boldly go before the throne. You can go before God anywhere, anytime,
Yaani utaenda kwa Mungu wakati popote ulipo
and cry, Abba, Father. Hallelujah.
kuita Baba, Father. Kuna watu wengine tunaomba kila mahali tulipo.
Don't need a high priest to speak for me.
Hatuhitaji kuhani atuendee kuomba.
Jesus is our high priest.
Mungu ndiye kuhani wetu mkuu.
Hallelujah.
Haleluya. Unamwitia Mungu kila wakati. Unapika, unafanya kazi zako. Some of us are saying we call on God, we pray all the time anywhere.
Yes. He made a way
Thank God. He made a way. He made a way. We need it.
that we can boldly go before his throne of grace
Now we can go, yani tunaweza tukaenda mbele zake kwa ujasiri na kusema naye,
and speak to him. Have hallelujah, commune with a holy God.
kuwa na yani ushirika na Mungu aliye mtakatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana Mungu.
In John 19:30.
Yohana 19 mstari wa 30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha, akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Roho Yesu alichoma mkuki ubavuni.
To prove what I just said in reference to Calvary, when Jesus received the vinegar, he said, it is finished.
Achoma mkuki ubavuni. Ndio huo mstari kila alichokuwa anaongea. Akasema imekwisha.
And he bowed his head and he gave up the ghost.
Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Jude 14 and 15.
Juda, Mungu anisamehe kama ninakosea hapa.
14, 15 verses.
Jude 14, 14 verse 15.
Jude, verse 14 and 15.
Okay. Yes, Jude 14 and 15. Na Enoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hawa akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake.
Jesus said, before I read this, Jude 14 and verse 15. I was telling you about not being fearful and going forward. God didn't give us a spirit of fear, but of power, of love, and of a sound mind.
Kabla ya kuongea pale alikwambia usiende kwa uoga.
The enemy likes to attack you with fear.
Mungu anapenda kutushambulia na uoga.
That in which you fear, you're going to reverence.
Kila ambacho unakiogopa utakiheshimu.
Fear God and keep his commandments.
Bora umuogope Mungu na kutunza amri zake.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life, and whom shall I be afraid?
Amen.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
That should be your war cry
Yaani hiyo ndio iwe usemo wako. Bwana, haleluya, ni ngao yangu ya wokovu wangu, nitamwogopa nani?
against the devil. Rebuke the devil. Come against the devil. You have power over the devil.
Mpinge shetani, una nguvu kuzidi shetani, hata aje kwa staili gani, pambana naye kwa jina la Yesu, pambana naye.
God is constantly telling us in his word, fret not, don't be afraid.
Mungu ameshatuambia tusiogope.
Huh?
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
If God be for us, who can be against us?
Kama Mungu akiwa kwetu, nani atakuwa kinyume chetu?
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Mungu akiwa upande wetu.
So here, when I'm talking about when it comes to dealing with fears and dealing with doubts and so forth, God don't want you to doubt. God don't want you to fear, but he wants you to move forward with power. He wants you to stir up the gifts that he gave you. He wants you to continue to be fruitful.
Mungu anapenda tuzae matunda, tuendelee kumtumikia, kumfanyia kazi kwa ujasiri na kwa nguvu zote.
He wants you to bring forth good fruit.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuzae matunda.
He'll purge you to get you to bring forth more fruit.
Atakusafisha, atakusafisha, atakutumia kwa njia ambayo utashangaa.
Hallelujah.
Wewe songa mbele, usiangalie watu.
And being faithful in what he given you.
Kuwa mwaminifu kwa kile anachokupatia.
Hallelujah.
Kama uko mzima kipindi hiki magonjwa yanaondoa watu, tumikia Mungu.
As he asked the prophet, can these bones live?
Alimuuliza mtumishi wa Mungu, mifupa hii, akamwambia tabiri.
He said, prophesy to these bones. And he prophesied to these valley of bones, and hallelujah, and skin and veins came onto it, and it stood up as a great army.
Akazungumzia hiyo mifupa ikapata uhai, ngozi, misuli ikasimama jeshi kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Step out on your most holy faith.
Songa mbele kwa imani yako. Hali yako ni mbaya, izungumzie uhai, izungumzie mabadiliko. Omba, omba kabisa, kama vile omba kwa utukufu wa Mungu, omba usichoke.
Have it in your heart that you want to do it to the glory of God. And God will finish the work.
Mungu ataimaliza kazi.
Hallelujah.
Mungu atabadilisha.
Jude verse 14 and 15. And Enoch also, the seventh of Adam, prophesied of this, saying, behold, the Lord with 10,000 of his saints to execute judgment upon all and to convince all that are ungodly among them of all their ungodly deeds which they have ungodly committed, and of all their hard speeches which ungodly sinners have spoken against him.
Yes. Right. Right. Right.
And just what? Jesus said, if they call me a Beelzebub, call me the devil, and I'm doing the works of the devil, they're going to do the same to you.
I'll do the same to you. Yeah, alisema yani ikiwa yeye alimwambia Yesu anamtumikia shetani, anatumia nguvu za giza, na wengine baadhi yetu tutahukumiwa hivyo hivyo, sishangae.
Empty barrels make the most noise.
Yaani madebe yasiyokuwa na kitu ndani yanapigaga kelele zaidi.
It's a lot of people are not filled with the Holy Ghost and that will, hallelujah, that hold the truth in unrighteousness,
Kuna watu hawana Roho Mtakatifu, wanajifanya wanajua neno sana, wanajua maneno ya Mungu sana, wataanza kusema maneno ya ajabu juu yako.
that will speak against your good conversation in the Lord.
Songa mbele, wasamee bure, songa mbele.
Hallelujah. Paul was witnessing to a man, and this one, I believe, named Bar Jesus, tried to overthrow the faith of the man, and Paul threw blindness on him for a season, that he don't interrupt when he's trying to win a soul with a whole lot of foolishness.
Amen. Kuna huyu alikuwa anaitwa Bar Jesus. Wakati Paulo alikuwa anafanya kazi ya Mungu, Bar Jesus alikuwa anajaribu kupoteza watu, alimpiga na upofu kwa jina la Yesu.
You call a spade a spade. You call a demon a demon. He was a child. He called him a child of the devil.
Alimuita mtoto wa shetani. Ilibidi amuite kwa jina lake halisi. Ilibidi.
Thank you, Jesus.
Roho Mtakatifu akuongoze, wewe pambana vita, utamuongoza.
But it's Enoch, the seventh from Adam. God translated him, took him from earth to glory. Boom.
Hanoko yeye alichukuliwa, hakufa akazikwa kama watu wengine.
And just what?
Alichukuliwa mbinguni moja kwa moja.
God don't have no respect of person.
Mungu hana upendeleo.
Hallelujah. When he come to rapture his church, in a moment, in a twinkling of an eye, at the last trump.
Akija kuchukua kanisa lake, kwa wakati ule tarumbeta la mwisho, tutakuwa kama yeye, tutamuona.
And we shall see him face to face, and we shall be like him. And we're to comfort one another with these words. Hallelujah. He's coming back for us, saints.
Tunafarijiana kwa neno hili. Anarudi kwa ajili yetu watakatifu.
Jesus is the same Jesus. Why? What you waiting around for?
Tunasubiria nini?
Well, God didn't tell me. Well, I'm listening. I'm waiting on a word. Well, you know what?
Nasubiri neno bado hivyo, tusitoe sababu.
Hey, my grandfather, God bless him, he came from South Carolina to Baltimore, and he didn't have a job, but he went on to a work site.
Babu yake alitoka South Carolina kuja Baltimore, hakuwa na kazi. Alienda sehemu anajenga ujenzi, akaanza kuchukua koleo, akaanza kufanya kazi.
He picked up a shovel, and he just started working. The man came by like, oh, he questioned him.
Mtu akaja akamwambia, "Hey, vipi na wewe?
He said, well, you know what? You work pretty hard.
Well, nakuwa unafanya kazi sana, umeajiriwa, nitakupa kazi."
And you know what? He kept him as a laborer.
Akawa mfanya kazi pale,
And I've known him. He had contracts for the city.
anamjua, alikuwa ana contract, ana mikataba na jiji, alikuwa na malori,
He had 4 Mack trucks. He also cleaned brick, took bricks and resurfaced and replenished bricks for building.
alikuwa na biashara ya anachukua matofali yale kutoka majengo yaliyobomolewa, anatengeneza vizuri, anayauza tena.
Recycled brick. He had owned property,
Alikuwa na nyumba za kupangisha, lakini alikuwa ni mtumishi wa Mungu sawa sawa.
but he was also a man of God. And even some that was in South Carolina, he brought up and he gave employment to.
Hata wengine aliwaleta ndugu zake kutoka South Carolina kwao, akawapa pa kuishi na akawapa kazi, kuwa baraka kwa ajili ya familia yake.
He gave lodging to. And he preached holiness. He preached sound doctrine.
Alihubiri injili iliyo isiyochakachuliwa.
Now he's resting in the Lord.
Sasa hivi amepumzika katika Bwana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. And why? Because he let God finish the work.
Kwa sababu aliruhusu Mungu akakamilishe kazi ndani yake.
When I have confidence to know that when I close my eyes, my work is finished.
Anaamini kabisa siku atakayofunga macho kazi yake itakuwa imekamilika.
God will finish the work. And somebody say, it's the Christ, it's the God in me. Hallelujah.
Haleluya! Mungu anasema ni Mungu anayetenda kazi ndani yake.
It's the God in you.
Haleluya!
When he, the Spirit of truth, has come, hallelujah.
Je, Roho wa kweli atakapokuja,
You got the Holy Ghost, you have the Spirit of truth, but you also have the Spirit of love.
una roho ya mtakatifu, una roho ya ukweli na roho ya upendo, sababu Mungu ni upendo.
Hallelujah. Because God is love. Hallelujah.
Haleluya.
But Enoch, hallelujah, that was translated, the testimony was that he loved God.
Enoko, yaani ushuhuda wake ni kwamba alimpenda Mungu, alikuwa rafiki wa Mungu.
He was a friend of God. Hallelujah.
Haleluya, asante Yesu.
Thank you, Jesus. But nevertheless, he prophesied about God coming back with his saints to execute judgment upon the earth.
Alishatabiri kuhusu Mungu kurudi na watakatifu wake kuleta hukumu, kuhukumu
And if all those that are ungodly, we ain't talk about the righteous, we talk about the unrighteous.
wale ambao sio wa Mungu, wale ambao wamemkataa Mungu, wameamua sisi tunatenda dhambi.
Those that are ungodly. Hallelujah.
Haleluya.
They just don't want to do right. They just don't want to keep God's commandment. They just don't want to worship God as being God.
Yaani hawataki kutunza amri za Mungu, hawataki kumwabudu Mungu kama Mungu, wamejitoa kufanya dhambi.
Hallelujah. And those ungodly sinners that badmouthed him, that put him down, that called him a liar.
Na wale waliomuita yeye muongo Yesu.
He that blasphemed the Holy Ghost have no forgiveness in this world or the world to come, which is heaven.
Tumeambiwa wale wanaokufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa dunia hii mpaka hadi dunia ijayo.
They seal to themselves damnation.
Yaani
Hallelujah.
wamejitafutia hukumu.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Lord.
So these examples you will find in 2 Timothy, the third chapter,
Mifano yote utaikuta Timotheo 2 sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
starting at the first verse. Read from 1 to 4, please.
Amen.
Thank you, Lord.
Nitasoma katika jina la Bwana. Inasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio wasafi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
So here, this we know in the last days, these are perilous times. It said, this know also, that in the last days, perilous times shall come. We are here.
Tumesha, yani ndio tunaishi nyakati hizo.
And these examples that I'm going to read is the type of spirit
Ni aina ya roho
that people are carrying.
ambao watu wanazibeba.
There's a spirit of gambling.
Kuna roho ya kucheza nani hizi beti, gambo, roho ya uasherati, uzinzi.
There's a spirit of lust. There There's a spirit of disobedience.
Tamaa,
There's a spirit of blasphemy.
roho ya kutokutii, iko nyingi mno.
But I want to read these different examples of what's going on today that you will encounter as being not only a witness and for God,
Hii ni mifano tu kinachoendelea leo utakutana nayo kama unamtumikia Mungu, utakutana nazo.
but a worker for God.
Kama unafanya kazi za Mungu, usishangae, utakutana nazo.
As you work in the vineyard, as you go out into the world, and different situations that arise, that you got to say, help me, Holy Ghost, and that you got to walk in the Spirit, that you don't give in and to the lust of the flesh.
Mambo mbalimbali yatatokea. Amen. Itabidi umwambie Roho Mtakatifu akusaidie kutembea katika Roho ili usiende katika mwili, yaani kuangushwa na tamaa za mwili.
Hallelujah. If you're not part of the solution, you're part of the problem.
Kama wewe sio sehemu ya suluhisho la kutatua tatizo, wewe ni sehemu ya tatizo, unasababisha tatizo.
For men shall be lovers of their own self, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedience to parents, unthankful, unholy. It goes on today.
Inaendelea leo hii.
These are different examples of what you will encounter in the field and doing missionary work
Yes. Yaani haya mambo utapatana nayo unapofanya kazi za Mungu kwenye nyumba za watu.
in people's homes, what they, as far as their disrespect to one another, disrespect to their parents, unthankful, unholy,
Mambo yanayoendelea kwenye nyumba za watu. Amen.
without natural affection, homosexuality.
Amen. Mambo ya jinsia haya.
God created the woman for the man.
Mungu alimuumba mwanamke kwa ajili ya mwanaume.
He created male and he created female.
Alimuumba mwanaume na mwanamke.
Nothing in between.
Hakuna kitu kilicho katikati au kinyume ya hapo.
Because you make that stand for marriage,
Unasimamia ndoa jinsi Mungu alivyoiumba,
because you make that stand for what God said concerning a man and a woman,
kwa sababu unasimamia hilo Mungu alichosema kuhusu mwanamke na mwanaume, mwanamke na mwanaume.
a male and a female. Because you make that stand against abortion,
Kwa sababu unazungumzia dhidi ya kutoa mimba.
huh? Where God says thou shalt not kill.
Haleluya. Kwa sababu Mungu amesema usiue.
Because you make that stand against being a drunkard, because no drunk will enter into the kingdom of God.
Kwa sababu ulevi, unazungumzia dhidi ya ulevi. Hakuna mlevi ataingia ufalme wa mbinguni.
Huh?
Haleluya.
Because you make a stand for those things which are an abomination in his sight,
Kwa sababu unasimamia yale ambayo Mungu amesema ni machukizo mbele zake.
people will try to kill you with their mouth.
Watu wajaribu kukuharibu na mdomo wao.
People will try to kill you with their mouth or with their hands or both.
Watu watatumia mikono yao au kwa mikono na midomo yao.
Because it's more so, why? Because that's the desire of their flesh, and that's the type of spirit, whatever spirits that they carry, they're gonna fight against that which is right, that which is holy.
Hiyo ndio roho aliyobeba ndani yao, kupambana na kilicho kitakatifu.
Without natural affection, truth breakers. People can't keep their word for nothing.
Yaani watu ambao hawafuati kanuni ahadi.
False accusers. You're going to have people that look at the apostles. They falsely accuse Jesus. What makes you think they're not going to falsely accuse? They look for him to say something out of his mouth that they would accuse him of.
Amina. Walitafuta kitu cha kumsingizia mtumishi wa Mungu.
Hallelujah. Incontinence, fierce, despisers of those that are good, tready, heady, high-minded, lovers of pleasures more than lovers of God.
Amina.
People they want to go to the ballpark. And
Wanataka kwenda kuangalia michezo kwa bei kubwa sana.
look, it's a time and place for everything.
Kila kitu kina nafasi yake. Hakuna ubaya kuangalia michezo ya mpira.
And you go and relax with your family.
Nenda pumzika, jifurahia na familia yako.
You take your wife on a honeymoon or your family to a place that where you can just stretch out and just relax, especially from the fruit of your labor.
Peleka mke wako mahali pumzika.
Delight yourself in the Lord.
Umefanya kazi zako mwenyewe, umejitahidi.
But right now we in overdrive.
Sasa hivi yani huku watu wamelipuka.
We in overkill. The flesh wants to be entertained 24/7.
Baada ya kufungiwa watu wanatoka kwa fujo na ugonjwa unaenda juu.
Amen. But is this what God desires? No, no, not when we're supposed to be a witness and we're supposed to be work and we're supposed to be winning souls.
Yes. Wakati unapaswa kutii Injili, and the numbers are going up kwa corona.
Yes, it's going up, and the entertainment is in the church.
Na unakuta wengine kanisani wanaona ni sehemu ya kujifariji, kufurahia, kufurahia.
And you think God is pleased with that? God is not pleased with showtime in the house of God.
Mungu afurahia. Yaani unakuta kwenye kanisa ni kama sehemu ya maonyesho.
God is not pleased with his house being made a house of merchandise.
Mungu hapendi nyumba yake ikawa ni nyumba kama ya biashara, kama soko fulani.
God is not pleased with that.
Mungu afurahishwi
And money changing.
kubadilishana pesa.
God is not pleased with none of that.
Yaani wengine kanisa ni kama kufanya michango. Mungu atusamehe, Mungu atusaidie.
We're going to create ministries.
Tunatengeneza huduma,
We're going to mime.
watu wanafanya michezo,
Black and white face, we're going to mime. Somebody said, well, what's the matter with that?
wanafanya densi fulani ambazo sio za kitakatifu.
God went into the temple and he opened his mouth and he spoke the word. He stood out on the seashore. He sat in the boat and the people stood on the word.
Watu walisimamia kwenye neno. Mungu atusamehe.
God said, open your mouth and I will fill it.
Mungu amesema ukifungua kinywa chako atakijaza.
I can't save nobody. I can't give nobody the word of God and their heart be pricked with,
Anasema yani kuna densi zingine haziwezi kushuhudia mtu.
I can't do it.
Mtu hawezi kuokolewa kwa ajili hiyo, densi za namna hiyo.
Open your mouth.
Kuna densi za vitendo zinafanywa makanisani.
Sing with an understanding. Pray with an understanding. Pray in the spirit.
Omba, omba katika roho, omba katika roho.
Sing in the spirit.
Jesus thank you.
You got to make a sound.
Lazima uweke sauti fulani.
Come on now.
Hallelujah. Help us Lord.
We got holy garments. I got my holy garments on. I got my war garments on.
Yaani kuna nguo takatifu, yaani unavaa kitakatifu
I do it. Why? Because it's needed. It's supposed to be.
kwa sababu inatakiwa hivyo.
I want to show that I'm a man of God. I'm a priest, and I need to make a difference between the other person, anybody else is in the street.
Lazima yani jitofautishe na mtu ambaye yuko mtaani ambaye sio mtumishi wa Mungu.
Somebody see me, they say, oh, man of God, priest.
Wanajua huyu mtumishi wa Mungu.
If I got a Mickey Mouse t-shirt on and jump boots and so forth, they wouldn't know me from Adam.
Ningevaa t-shirt ya Mickey Mouse wasingeona tofauti. Haleluya. Sasa nitafanyaje kazi ya Mungu? Wewe mtumishi, nahitaji maombi, watajuaje?
And where's the respect when God priests, they wore, hallelujah, the ephod, and they had various colors,
Unaona walipewa nguo maalum ifa.
a breastplate to represent the 12, with the jewels on it to represent the 12 tribes.
Zile nguo za makuhani.
And all the garment, the holy garment of the saints, hallelujah, is white linen, hallelujah.
Haleluya. Nguo za watakatifu, ndio maana watakatifu wanavaa nyeupe.
But a lot of our people got a problem with the color white.
Lakini watu wengi wanachukia hata kuvaa nguo nyeupe.
God don't have no respect of person when it comes to color.
Mungu hachagui rangi wala nini. Hizi tunavaa sisi kwa ajili ya kujitambulisha, tufanye kazi yetu zinyooke.
Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asante.
Hallelujah.
Haleluya. Nguo za heshima.
I have a Caucasian brother in the Lord.
Unakuta ana kaka yake labda ambaye ni mzungu, mwingine ni mweusi, mwingine ni Mchina, India.
I have African American brothers in the Lord. Hallelujah. I have Indian brothers, hallelujah, Native Americans brothers in the Lord.
Wako wengi sana, wengi. Yes God.
It's hallelujah.
It's a family.
They're Spanish, those in South America, and those that they're speaking apostolic doctrine, Pentecostal gospel,
Wengine Amerika Kusini. Amina. Wanafuata imani hii na wanahubiri imani hii. Yes Lord.
that are Pentecostal.
Yes. China, Korea, Japan.
And the same word that I'm speaking now is being said around the world, being preached around the world right now.
Hallelujah. Na injili sasa hivi inahubiriwa dunia nzima hivi hivi.
Let God be true and every man a liar.
Even Arab countries too. Yes.
That your sayings be established, even in, hallelujah, amen, in the Arab countries.
Yes. Yes. Because it's the last days.
These are the last days.
The word shall be preached.
These are perilous times.
Neno la Mungu litahubiriwa sehemu zote siku za mwisho.
Trevi, high-minded, lovers of pleasure more than lovers of God, having a form of godliness, but denying the power thereof. From such turn away.
Amen. Amen.
Going into people's houses, hallelujah, leading silly women leading with sin and lust, divers lust,
Yaani wanafanya wale wanawake ambao akili zao hazijatulia.
ever learning, ever learning, and never coming to the knowledge of the truth. There's people out here, they got degrees in this, degrees in that, and going to divinity school and all, and just ignorant concerning the word of God.
Kuna watumishi wanakuja lakini yaani wamesomea madigrii lakini hawaongei neno la Mungu lililo sawa sawa, wanaanguka.
Don't understand what they're saying or what they're doing, but what they're doing, they're causing people to stumble. Stumble at the word, being disobedient.
Wanapoteza watu. Hallelujah Jesus.
And God is going, when he come back, as Enoch said, all those that are ungodly and those that call God a lie and speak against him,
Enoko alisema
God got you.
Mungu ana thawabu yao.
It's a terrible thing to fall in the hands of a living God.
Ni kitu cha kutisha sana kuanguka kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Na umekosea.
Because our God is a consuming fire.
Mungu wetu ni moto ulao.
He'll consume you in his love, or he'll consume you in his wrath.
Atakumaliza na upendo wake au atakumaliza na hasira yake.
Let it be in his love.
Bora uchague upendo.
Hallelujah.
Haleluya.
I wanted to read that as an example because that's what you're going to face
Alitaka kusoma ndio utakao pambana nayo ukiwa unamtumikia Mungu, ukiwa unamshuhudia Mungu, ukijaribu kuokoa roho kwa ajili ya Mungu.
when you're working for God, when you witness for God, when you're trying to win a soul for God. Hallelujah.
Hallelujah. Thank you Jesus.
People People, God, circumstances of life. There's circumstances of life will bring certain forces of opposition. And these are examples I'm talking about.
Mapito ya maisha utakutana, utapata changamoto mbalimbali.
The opposition, these different things that I describe here in 2 Timothy 3rd chapter.
Timotheo 2 sura ya 3.
Huh?
Haleluya.
And that people involve themselves in these spirits that overtake them.
Roho hizi zinazokamata watu
And it says, that you have to confront. And these will, it's going to bring you pains. It's going to bring you suffering.
itakuletea maumivu, kuteseka, maumivu, roho kuuma, makwazo,
Even some setbacks that you may endure, some things that may set you back.
yaani mambo mengine atakurudisha nyuma.
But just what? God said he'll provide your every need.
Mungu amesema atakutana na mahitaji yako yote, atapambana na vita vyako, ataongoza hatua zako.
God said that he will fight your battles. God said that he will order your steps. God promised you peace.
Mungu amekuahidi amani, furaha.
God promised you joy. Hallelujah. You believe God for that and everything.
Mwamini Mungu na mengine yote, mwamini Mungu.
And it will come. He said, if you believe and don't doubt, I will do it.
Ukiamini bila kuwa na wasiwasi wala shaka, atakutendea.
Hallelujah.
Haleluya.
But he also said, wait on the Lord and be of good courage, and he shall strengthen thy heart.
Lakini pia amesema tumsubirie Bwana, tuwe na moyo mkuu, na atatutia nguvu mioyo yetu.
If we can just learn to wait on God
Tukijifundisha kumsubiria Bwana kwa uvumilivu, subira, furaha,
with patience, with joy, with a blessed assurance that God will fix it.
tukiwa na imani yenye uhakika kwamba Mungu atatengeneza, Mungu ataimaliza kazi.
God will finish the work. God knows what we need.
Mungu anajua tunachohitaji.
Huh?
Haleluya.
God is only using the things that we get set back from, perceived setbacks and things that happen to us
Mungu anatumia changamoto na mapito tunayopitia,
to bring his plan to fruition.
yaani kutimiza makusudi yake. Sio kwamba anapenda tuteseke.
It got everything to do about his plan, his ultimate plan, and victory for eternity.
Inategemea, yani inaenda kuunganika na mpango wake wetu wa milele. And God does not like, he does not enjoy seeing people suffer. But like he said, all things work for good.
Amen.
He just works it out that people end up in his plan.
When Jesus was on the cross and he was suffering,
Alipokuwa msalabani anateseka,
the scriptures say it pleased God that he was bruised.
yani ilimpendeza Mungu asulubiwe,
It pleased God that he was following through
yani ilimpendeza Mungu apitie mateso yale
with his determination, not my will, but let thine will be done.
akiwa na mpango, yani mapenzi ya Mungu yatimizwe kutuokoa sisi sasa.
He made it a must to suffer and die, bleed for the sins of the world.
Haleluya. Yani hiyo ndio kanuni Mungu alisema lazima Yesu afe na ateseke, amwage damu kwa ajili ya kukomboa walimwengu dhambi zao.
As a lamb, a sacrificial lamb without spot or blemish unto God.
Mwanakondoo asiyekuwa na mawaa mbele za Mungu.
Nobody in heaven, nobody in earth that can do.
Hakuna mbinguni wala duniani angeweza kutimiza hiyo kazi.
He looked around, there was nobody. Lo, he took the book.
Alikosa. Alichukua kitabu.
Hallelujah. He, this lamb worthy of this sacrifice is Jesus.
Mwanakondoo aliyestahili kafara hiyo ni Yesu Kristo.
Thank you, Lord. Without spot or blemish. When he come back, you need to be without spot or blemish.
Atakaporudi inabidi uwe huna mawaa wala huna kasoro.
You want to hear, well done, thy good and faithful servant.
Unataka uambiwe kazi njema mtumishi wangu mwaminifu.
Or you don't want to, you don't want to say, oh Lord, I know you was a just man, and I took my little bit of money that you gave me, and I just put it so it won't get lost or anything.
Hutaki kuanza kutoa sababu. Unajua nilikalia talanta, nilificha, nilichimbia huko.
Well, he's, hey, take that money and do something with it. You didn't invest it. You didn't. You just sat on it.
Yaani huyo aliulizwa swali gumu.
Well, I'm going to take it and give it to this faithful servant that's going to do something with it, and then I'm going to cast you into outer darkness.
Haleluya. Yaani mtu alipata adhabu kwa kutokutumia talanta aliyopewa.
There will be weeping and gnashing of teeth.
Haleluya, na Bwana wake.
Hallelujah.
Haleluya.
So humans, the human factor is for people, they find their strength. They run in a race. You run in a race, and your strength in crossing that line is your natural strength and your speed.
Nguvu ya kimwili na spidi yako.
Huh?
Haleluya.
But what The perspective of God's people is, or the perspective of God is,
Yaani mwangalizi wa watu wa Mungu ni hivi,
of a victory of running that race.
yaani kupigana kwenye vita hizi, mbio hizo, kimbia mbio hizo.
The race is not given to the swift, nor the battle to the strong,
Hazikupewa mbio, hazijapewa walio na haraka, wala vita kwa hazijapewa wenye nguvu peke yao,
neither yet bread to the wise,
wala mkate au kipato kwa wenye hekima,
nor yet riches to men of understanding,
wala utajiri kwa wale watu wenye hekima kubwa sana,
nor yet favor to men of skill.
wala kibali kwa wale watu wenye ujuzi walio stadi.
What time and chance happeneth to all them.
Lakini unakuta muda na nafasi wanapewa wanadamu wote.
So you think you can do it with your own power,
Unaweza ukadhania unaweza kwa uwezo wako wewe mwenyewe binafsi.
but we can do all things through Christ who strengthens us.
Tunaweza kutenda yote kwa kupitia yeye Kristo atuwezeshaye.
Saints, run this race with patience.
Kimbia vita hivi kwa uvumilivu au subira.
Remember Matthew 24:14.
Mathayo 24:14.
Thank you, Lord.
Nitasoma katika jina la Bwana. Mathayo 24 mstari wa 14 inasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kwa kuwa ushuhuda wa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja, chukizo la uharibifu.
Amen. Matthew 24:14. But he that shall endure unto the end, the same shall be saved.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
God wants you to endure.
Mungu anataka uvumilie
He wants you to endure hardness as a good soldier for him.
kama yani askari aliye shujaa wake.
Huh? You can do it. You can make it.
Unaweza kufika, unaweza kuvumilia.
You can take it. You can do it in the name of Jesus.
Utaweza. In the name of Jesus, utaweza.
I'm going to do this thing.
Nitaweza kukamilisha hii safari vyema.
Hallelujah. It's times that your body may be working against you. You may be feeling ill,
Wakati mwingine mwili wako unaumwa na maumivu, unakwazwa, ndoa ngumu, uchumi mgumu.
but continue to press your way. Hallelujah. There's a blessing in the pressing.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kuna baraka katika kupambana
Because when you're weak, God will make you strong.
na mchuchumali, unajitahidi kumfikia Yesu.
He'll work it out for you.
Mungu atatengeneza njia.
He knows
Anajua anachokifanya, anajua unachopitia, anakufahamu vizuri sana.
what's in you. Why? Because he created man.
Alimuumba mwanadamu, anajua mateso yako.
The songwriter said Jesus knows all about our troubles. He will guide us till the day is done. There's not a friend like the lowly Jesus.
Yes. The Lord Jesus.
No, not one. Philippians 1:6.
Wafilipi 1:6 inasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Philippians 1:6. Being confident of this everything, again, being confident of this everything, that he which have begun a good work in you will perform until the day of Jesus Christ.
Good work. Yes.
Amen. He going to do it. God going to finish the work in you.
Yes.
Philippians 2:13.
Wafilipi 2:13 inasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Hey, hallelujah.
Hallelujah, Jesus. Thank you, God.
And Philippians 2:13, it says, for it is God which work is it for it is God which work is in you both to will and to do of his good pleasure.
Mm-hmm. Yes.
It is God which work is working in you, and it's you that want to do of his will and of his good pleasure.
Mm-hmm. Mm-hmm. Right.
And it pleases what we do, what good we do pleases God.
Mm-hmm. Yaani mema tunayafanya humpendeza Mungu.
He put this ministry, he put these gifts in us for his pleasure.
Yaani hii huduma tunayoiendesha ni kwa ajili ya mapenzi yake na kumpendeza Mungu.
And we are precious gifts. And the Bible describes Jesus as his precious stone in Zion.
Yaani Mungu anatuzungumzia kama vile watu wake wanaomtumikia ni kama vitu vya thamani Sayuni.
And just what? He see us as precious children, precious stones in Zion.
Na sisi tunaomtumikia, tunaompenda, tunamfuata ni sawasawa vitu vya thamani.
And that's why he blesses us and he take care of us and he loves us the way he do.
Ndio maana anatulinda, anatupenda, anatutunza watoto wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Wanaomfuata Kristo. Haleluya.
And in our conclusion of Scripture, Romans 8:28.
Kwa kumalizia, Warumi 8:28 inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Romans 8:28. And we know that all things work together for the good of them that love God,
Amen.
to them who are called according to his purpose.
Yes.
It's three things in that.
Ni vitu vitatu hapo.
We know that all things work together for the good of them that love God.
Mambo yote huwa mema kwa wanaompenda Mungu.
You got to love God.
Ni vizuri umpende Mungu. Inatakiwa uanze kumpenda Mungu.
I mean, God is love. When you receive the Holy Ghost, you receive the spirit of love.
Unapopokea Roho Mtakatifu, unapokea roho wa upendo.
You receive God's love that you receive in God.
Unampokea Mungu, roho wa Mungu, roho yake.
Hallelujah. To them that are called.
Wale walioitwa.
Many are called, but few are chosen.
Wengi wameitwa, lakini wachache ndio waliochaguliwa. Ni wale walioitika.
Hallelujah. But like I said, if you have a willing mind to want to work for God, do some, there's room at the altar.
Yaani kuna nafasi madhabahuni, kuna nafasi kwenye shamba la Bwana.
There's room in his vineyard. Hallelujah.
Kama Mungu unasikia Mungu anakuita, njoo.
Come. Come. The Lord, the door is open. Come.
Mlango uko wazi, njoo kwa Yesu.
God will make room for you.
Mungu atatengenezea njia.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And to them that are, hallelujah, to them that are called according to his purpose. It's got to be within God's will, God's purpose.
Inatakiwa iwe ni mapenzi ya Mungu.
You got children. You don't want to give your children any and everything.
Una watoto,
It's got to be within your purpose, your will.
hutaki kuwapa watoto wako kila kitu. Iwe katika mpango yako, mipango ya Mungu.
You got a 3-year, you got a 6-year-old son home and you want to go buy him a pistol?
Mipango yako. Mtoto wa miaka 6 utaenda kumnunulia pistol?
You want to give him some real bullets?
Utamwekea bunduki?
Nah.
Hapana.
Nah, it'd be a whole lot, it could be a problem.
Itakuwa ni tatizo.
He play Cowboys and Indians and you get shot.
Amen. Atadhania, atafuatilia zile sinema za Cowboys, utakuta umepigwa bunduki kwa bahati mbaya.
So it has to be, God only want to give us things that's going to help us, the things that's going to help us grow, things that's going to nourish us in the spirit.
Mungu anatupa vitu vya kutujenga, vya kutusaidia tuende mbele, tufanikiwe, kutuletea heshima, kutuletea baraka.
Hallelujah. He's not going to expose us to anything that he purged us from. Hallelujah.
Haleluya. Na watu wetu, watoto wetu.
Amen.
Haleluya.
So I just want to say that if you have the plan of salvation is to repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ
Mpango wa wokovu ni kutubu na kubatizwa kwa jina la Yesu kwa ondoleo la dhambi,
for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
na utapokea nani?
Amen. The promises unto you and your children, and so many the Lord God should call afar off.
Baraka ya Roho Mtakatifu. Na wengi aliowaita toka mbali, tafuta sehemu wanayohubiri ubiri neno lisilochakachuliwa la Mungu,
Find you a place of worship where they preach in sound doctrine. Find you a place of worship where they are baptized in the name of Jesus.
wanabatiza kwa jina la Yesu,
For there is no other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
kwa maana hakuna jina lingine lolote ambalo tunaweza kuokolewa isipokuwa jina la Yesu.
Acts 4:12.
Matendo ya Mitume 4:12.
Jesus said, he that believeth and is baptized shall be saved.
Yesu alisema anayeamini na kubatizwa ataokolewa.
Jesus said, he that believeth not shall be damned.
Na Yesu akasema asiyeamini atahukumiwa.
And these are the signs that shall follow those that believe. They shall, hallelujah, they shall cast out devils and speak with new tongues.
Na hizi dalili utaziona wanaoamini wataongea na lugha nyingine, wataombea wagonjwa watapona, wataondoa pepo.
They shall lay hands on the sick and they shall recover. That's God's word.
Hilo ni neno la Mungu.
God will finish. If you believe that, God will finish the work in you.
Ukiamini hivyo, Mungu atamaliza kazi ndani yako.
This concludes our lesson for the day.
Tumemaliza somo la leo kwa siku ya leo.
We thank God for you.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa baraka za Bwana na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe siku ya leo na milele.
May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you this day and forevermore. In Jesus' name we pray with thanksgiving.
Kwa jina la Yesu tunaomba kwa kushukuru.
Amen and amen.
Amina. Asante sana.
God will finish the work.
Mungu ataimaliza kazi.
Hallelujah. Go with God.
Haleluya. Mwende na Bwana. Mwe na wiki yenye baraka.